Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kukusogezea moja ya video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiwa ndani ya lifti huku akiishia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba wamenusurika kifo. Sasa video hii hapa nyingine inaonyesha jitihada ambazo zimefanyika ili kuwaokoa watu hawa. Video hii nyingine ikionyesha jitihada zilizofanyika kwa ajili ya kuwaokoa Diamond Platnumz, Jux na watu wengine baada ya lifti kufeli. Watu wanamsifia sana Baba Levo, amepambana, amewapambania kinomanoma mpaka kufanikisha Diamond Platnumz na msafara wake kuweza kutoka kwenye hiyo lifti. Hakika wamekuwa watu wenye furaha baada ya kutoka kwenye lifti hiyo. Sasa video yenyewe ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni hii hapa.
Ungetafuta kama kipande cha nondo hapa.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo. Imagine ungelikuwa ni wewe unakiona kifo kile pale, alafu mara pap unatokea msaada, lifti inafunguka, mnachomoka. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku watu wengine wakimpongeza sana Baba Levo. Baba Levo una upendo wa dhati, kama huyo alikuja akasema Baba Levo ana upendo wa dhati sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba Baba Levo kwenye 1 na 2, Baba Levo kwenye 1 na 2. Lakini huyu hapa akasema kwamba script white na director wa hii movie, director wa hii movie akili hawana kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute hapo walikuwa wanamuokoa Diamond tu, usikute hapo walikuwa wanamuokoa Diamond Platnumz tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Baba Levo angekuwa na hicho kipande cha nondo hapo karibu, walai msingeamini ambacho angekifanya. Ni miujiza. Huyu wa Kigoma akili yake ni ya hapo kwa hapo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba Baba Levo alikuwa anataka kumwokoa sponsor wake tu, akaweka emoji za kucheka, eti humu ndani kuna Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute hapo walikuwa wanamuokoa Diamond tu, lakini Baba Levo kamkimbilia bosi wake tu, hao wengine walikuwa hana time nao. Lakini huyu hapa akasema kwamba hii imepangwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Baba Levo kwani kipande cha nondo. Lakini huyu hapa akasema kwamba tatizo ni overly, watu wengi wamejaa kwenye lifti, please hao mabodyguard wao watatu wenyewe lifti zote duniani zina limit ya watu kuliko inayobeba labda wa kusoma tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnatafuta trending kwa nguvu, lo kiki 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 hii jamani. Lakini Baba Levo lifti ilifunguliwa na kipande cha nondo kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi kama naibu mkurugenzi wa Wasafi namuongezea mshahara Baba Levo kuanzia mwezi ujao, itafika kwa sababu amepambana sana. Enjoy chawa.
Lakini hii ndo maana halisi ya chawa, sio kwa kama Mwijaku, unafiki mwingi, that is a chawa Baba Levo. Lakini huyu hapa akasema kwamba usiombe hii kitu ikutokee, tuombee tu kwa wengine, nahisi mkojo kama ungekuwa ni wewe ungekutoka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nahitaji marafiki wa kuchati nao jamani, naenda shuleni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha nikutafutie kiki tu please. Lakini Baba Levo ni chawa mwenye upendo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa ni muda wa fundi majumba afute urafiki wa kitambi. Lakini da, mshukuru Mungu jamani. Kila mmoja ameandika maoni yake, wengine akisema Baba Levo ni mtu ambaye ni wa thamani sana, Baba Levo ni mtu ambaye ana upendo wa dhati, wengine wakisema ni Mwenyezi Mungu ameendelea kuwaokoa. Maoni yameendelea kuwa ni mengi. Lakini huyu hapa akasema kwamba mngemuita Superwoman, lakini hizi ni kiki tu. Lakini huyu hapa akasema ni kiki, ila hawa jamaa kwa kiki mko njema kabisa, asante Mungu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Baba Levo. Lakini huyu hapa akaja akasema Baba Levo mkaka mwenye upendo wake jamani, kuna kitu bado sijakielewa jamani, vituko hivi. Levo message eti humu ndani kuna Diamond Platnumz. Baada ya Baba Levo kusema ndani kuna Diamond Platnumz, alisahau watu ambao wameambatana na Diamond wakati alikuwa Diamond, Jux, Onesimo na watu wengine kibao walikuwa wamerundikana kwenye lifti hiyo. Lakini Baba Levo anadai ndani kuna mtu mmoja ambaye ni Diamond Platnumz, lakini wengine alikuwa hakumbuki kama wamo. Yeye alikuwa anamkumbuka bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele uguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.